Petro akamjibu akamwambia, Bwana, ndiyo mimi nakupenda. Yesu akarudia tena lile swali, unanipenda? Mara pili. Petro akamwambia, Bwana, wajua wewe unanipenda. Akarudia mara tatu. Petro alifadhaika moyoni mwake, akajisikia huzuni, akamwambia, Bwana, wajua wewe ya kuwa mimi nakupenda. Yesu akamwambia Petro, lisha kondoo zangu. Wakati natafakari hilo andiko, nikapata picha kwamba moyo wa Yesu upo katika kondoo zake. Moyo wa Yesu upo katika nafsi. Asikwambie mtu, asikwambie mtu, moyo wa Yesu upo katika nafsi. Mpendwa unayenisikiliza, kisoma kitabu cha Yohana utagundua kuna siri nyingi mpendwa. Yohana 3:16 neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Hii inatuonyesha kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, alipenda ulimwengu, alimpenda mwanadamu, alipenda nafsi, alipenda kondoo zake. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ni wachungaji wangapi ambao wanaweza kutoa nafsi zao kwa ajili ya kanisa la Kristo? Upendo huo niliuona kwa kina Petro. Sasa hivi mbwa mwitu ni wengi, wamejaa kila kona, wanahubiri Injili isiyokuwa na uzima. Huwezi kuwajua kirahisi kwa sababu ni mbwa mwitu waliovaa mavazi ya kondoo. Wanaliumiza kanisa, na kondoo wenyewe wamekuwa vipofu, hawaoni kwamba ni mbwa mwitu. Nikakumbuka kuna wakati mmoja Bwana Yesu akasema, kuna neno nilikuta Bwana Yesu alikuwa anasema kwa kupitia neno lake ya kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kuna sehemu Yesu alikuwa akapita akutana na kondoo, watu wametulia, wamechoka, wako peke yao, wametawanyika, ni kana kwamba kondoo wasio na mchungaji. Yesu alihurumia makutano yale, akawaambia wanafunzi wake kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Mwombeni Bwana mavuno kwa ajili ya kuleta watendakazi wake. Mpendwa unayenisikiliza, tupo katika nyakati za hatari, tupo katika nyakati za mwisho. Kanisa limeingiza dunia kanisani na dunia imeingia ndani ya kanisa. Sikiliza nikupe taarifa leo, wewe unayenisikiliza. Yesu amenituma kwako kukwambia ya kwamba anarudi kulichukua kanisa. Mimi sijui ni muda gani, lakini anasema anarudi hivi punde, na nyakati hizi ni za mwisho. Tumeona kila dalili, kila dalili imetokea, kila yaliyoamriwa katika Biblia yametokea. Kilichobaki ni kanisa kuchukuliwa. Ni kweli unaweza ukaona ni kama nimekosa kazi ya kufanya, unaweza ukaona ni kama naongea tu na kutania, lakini majira ni haya, mtu wa Mungu.
Watu watubu, usije ukaachwa. Nasikia huzuni ndani yangu ninapokuambia habari hizi, maana nashuhudiwa katika Bwana, wala sisemi uongo, ya kwamba Yesu anarudi. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Hii inanikumbusha katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 2, Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji anavyosema, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alivyokuja, alikuja kutafuta nafsi na anataka watu watubu. Oh Jesus, Bwana Yesu, saidia kanisa lako. Saidia kanisa lako Bwana. Lipe neema ya kutubu. Lipe moyo mwepesi wa kuelewa maandiko. Rapa satayanda rikarabuseke. Yesu anarudi. Tukija kuangalia ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu ndiyo tunapouendea. Kuna wakati mmoja walimuuliza Yesu, ufalme wa Mungu uko wapi? Kuna watu ambao wanafikiria mpaka leo ya kwamba ufalme wa Mungu upo juu. Wengine wanajua uko milimani, wengine wanajua ukishakufa ndio unaenda mbinguni. Kwa mujibu wa Biblia, ufalme wa Mungu upo ndani yetu. Na siku zote ajionavyo mtu nafsini mwake ndo jinsi alivyo. Unavyoshuhudiwa ndani yako ndo jinsi ulivyo, kwa sababu ndani yako kuna uzima na mauti. Ndani yako ipo ile njia ya kwenda motoni au ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndani yako umemweka nani? Ndani ya nafsi yako unasemea, sizungumzi kwa habari ya mwili, maana mwili unaishia hapa hapa duniani. Maisha ya mwanadamu ni ya muda tu. Maisha ya mwanadamu ni kama majani ya miti, ni kama ua ambalo linazaliwa. Kuna kipindi linachanua, kuna kipindi thamani yake inaisha, linakuwa ni la kutupwa. Vile vile hata mwanadamu anaweza akawa ni mtoto amezaliwa leo. Siku zote tambua ya kwamba mtoto ni mtu mzima ambaye anakuwa, na mtu mzima ni mtoto aliyekuwa. Katika maisha usidanganyike, wote tunapita. Ndugu, dada zangu, kaka zangu, wapendwa katika Bwana, napenda kuambia sana sana binti na dada zangu wanaonizunguka. Kuna wakati mmoja nilikutana nao wakiwa wanajipamba waonekane wamependeza kwa nje, lakini nikauliza mtu mmoja, kwa nini unajipamba? Anakwambia, ninachotafuta mimi ni kuwa mrembo. Nikaambia, urembo unaohangaikia, unajua kuna majira itafika mwisho. Akanijibu akaniambia, ndo fasheni yetu, acha tule ujana. Nikamwambia, ndugu binti unanisikiliza, katazame picha ya bibi yako umwangalie, na yeye alikuwa ni mzuri kuliko hata wewe, lakini sasa hivi yuko wapi?
Hii inatupa picha kwamba kila kitu kina mwisho wake, kila kitu kina majira yake. Maisha ya mwanadamu ni kama maua. Yule bibi amenyauka na amekuwa mzee, vile vitu hawezi kuvifanya tena. Na watu wengi wanasema, nikiwa kijana ngoja nifanye shughuli zangu, nikikaribia kuzeeka nitamtafuta Mungu. Mungu yupo, lakini maisha hayajirudi. Sikiliza, imeandikwa, mwanadamu ameandikiwa kuishi mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Ndipo vitabu vitakapofunguliwa. Kuna kitabu cha uzima na kitabu cha hukumu. Ni saa ambayo Mungu atakwambia ulifanya nini kipindi ukiwa duniani. Watu wengine watakapokufa hawataamini ya kwamba wamekufa. Sikiliza nikwambie, kuna nafsi nyingi ziko kuzimu, zinalia, zinatamani hata nafasi ya kutubu, zinatamani hata dakika moja waweze kutengeneza na Mungu, lakini imekuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe leo hii umepewa miguu miwili, unaweza kuongea, unaweza kuzungumza, hata kuamka asubuhi kupiga magoti kumwambia Bwana asante, hakuna. Mpendwa, mkumbuke Bwana Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja nyakati zilizo mbaya. Pengine unaweza kuona na kupigia kelele, lakini huu ni ujumbe ambao Mungu amenituma kwako nikwambie wewe unanisikiliza. Ufalme wa Mungu upo ndani yetu, na katika ufalme wa Mungu wewe mwenyewe unaweza ukachagua ni uingie au nisiuingie, lakini kwa neema ya Mungu na kutamkia utauingia kwa jina la Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3, kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ule ufalme hauingiagi watu matajiri wa rohoni, wanaingia watu walio maskini wa roho. Kuna wakati mmoja Yesu alikuwa anasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na tajiri ambaye anazungumziwa hapa ni tajiri wa rohoni. Tajiri wa rohoni kwake ni ngumu sana kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu, wape watoto wako neema. Heri wenye walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Maskini wa roho ndio wana access ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Matajiri wa rohoni ni wale watu ambao wameridhika na maisha ya kwamba wao wana kila kitu, wana Yesu. Kuna watu ni kweli wameokoka, lakini ndani yao wameridhika na ule wokovu wao, mpaka inafikia sehemu wanamwona Mungu hafai kwao. Ukimwambia habari ya neno anakuambia mimi nimeokoka. Ukimwambia kwa habari ya Biblia anakuambia mimi Biblia naijua. Hao watu ni matajiri wa rohoni, lakini maskini wa roho ni mhitaji, muda wote anamhitaji Mungu, anajua mimi siwezi bila Mungu. Amfuati Mungu kwa mazoea. Tajiri wa rohoni wanakuwa na mazoea, wanamwendea Mungu kimazoea. Roho ya mazoea ipo kwa matajiri. Ni sawa na yule tajiri aliyesema, nitajenga ghala kubwa na kuiambia nafsi yangu, ee nafsi yangu, Ee nafsi yangu, umejilimbikizia nafaka za kutosha, umejilimbikizia nafaka za kutosha, kaule unywe. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, leo wanakuja kuchukua roho yako. Ili uingie katika ufalme wa Mungu lazima uwe maskini wa roho. Maskini wa roho ni mnyenyekevu. Mungu huwapinga wenye kiburi na kuwainua wanyenyekevu. Nimetumwa nikwambie kwako, Mungu anahitaji uwe na moyo unyenyekevu kusudi uweze kuingia katika ule ufalme wa Mungu. Lazima uwe na unyenyekevu, mpendo katika Bwana. Lazima uwe mnyenyekevu. Mungu anahitaji uwe na sifa ya unyenyekevu. Wanyenyekevu ndio watakaoingia katika ule ufalme wa Mungu. Ukisoma katika Mathayo 5 mstari wa 8 anasema, heri walio na moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Na lengo la wote ni kuhitaji kumwona Mungu. Mungu utamwona ukiwa na moyo safi, na moyo safi ni moyo wa utakatifu. Kivipi utasema mimi nitamwona Mungu nikiwa na moyo safi? Mimi nataka kumwona Mungu. Ili umwone Mungu ni lazima uwe na moyo safi. Tukisoma Biblia, wapendwa katika Bwana, kitabu cha Yohana sura 14 mstari 21, neno la Mungu linasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Ili Mungu ajidhihirishe, kumbe ni lazima uwe na amri zake. Na amri za Yesu ni pamoja na upendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, wapendwa katika Bwana. Lazima umpende Yesu na kuzishika amri zake. Kwa hiyo moyo wako ili uwe safi ni lazima uzishike amri za Yesu, uziishi amri za Yesu, ndipo utaonekana na moyo safi. Mtu yoyote anayetembea katika amri za Kristo ni mtu ambaye anampenda Yesu, na automatically yeye kumwona Mungu ni kazi rahisi. Huwezi sema utamwona Mungu akati moyo wako hauna amri ya Yesu. Na neno linasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ili umuone Mungu ni lazima uwe na moyo safi. Na Yohana huyo huyo katika sura 14 mstari 21 anasema hivi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitajidhihirisha kwake. Kujidhihirisha maana yake ni kujifunua. Kwa hiyo ili Yesu ajifunue katika maisha yako, ili Yesu ajifunue kwako, ni lazima uwe na amri zake. Na kujifunua ni lazima utamwona akijifunua kwako, akijidhihirisha, lazima utamwona. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, mtu mwenye moyo safi ni aliye na amri za Kristo na anayezishika, huyu ndiye anayempenda Yesu na Mungu atampenda. Yesu anasema atapendwa na Baba yangu nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Lakini kulikuwa kuna Yuda si Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Ni kweli Yuda aliuliza hilo swali ya kwamba Yesu ni kweli alitakiwa ajidhihirishe, ajifunue kwa ulimwengu ili ulimwengu umjue yeye, lakini kwa nini ajidhihirishe kwa hao ambao wanamjua? Nikaja kugundua hawa hawako qualify kigezo cha kuwa na moyo safi, hawakuwa na moyo safi. Ndio maana anasema Yesu akajibu akasimwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Wale hawakulishika lile neno, mioyo yao shida ni moyo. Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9, neno la Mungu linasema ya kwamba Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Ujumbe wetu uko hapa. Wakasema wale watu walikuwa wamevaa nguo nyeupe, wale watu wawili, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu alichukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake. Kama vile wingu lilivyompokea Yesu, ndo jinsi Yesu atakavyorudi kulichukua kanisa lake. Walivyokuwa wakitazama juu mbinguni, walikuwa wakitazama wakaulizwa, mbona nyie watu wa Galilaya mnatazama juu mbinguni? Huyu Yesu kwa jinsi hii alivyochukuliwa ndivyo atakavyorudi. Tuangalie alichukuliwaje. Yesu alikuwepo akiwapa habari ya msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye anaachiwa pale. Yesu alivyomaliza kusema tu hayo, walipokuwa wakitazama, walikuwepo wanamwangalia Yesu. Na Biblia inatuambia, natamani upate kitu hapa. Kwa jinsi ile ile alivyochukuliwa ndo jinsi hiyo hiyo atakavyorudi. Maanake watu walikopo hawajui, wanamuona tu Yesu anawaambia, anawafundisha kama kawaida ilivyokuwa desturi. Na siku atakapokuja Yesu utakuwa unaona hivi hivi watumishi wanahubiri Injili, Yesu anarudi, utaona ni kawaida, na ninyi mtakuwa mnaangalia. Watu watakuwa wanatazama, wanaona ni kawaida. Watu wataendelea kufanya biashara zao. Lakini ni jambo la kusikitisha, ni siku ya kutisha. Rama satayanda. Mungu atupe neema. Watu watakuwa wakifanya biashara zao kama walivyozoea. Watu watakuwa wakipanga ratiba zao. Lakini Yesu akisha kusema hayo, watu walikuwa wakimtazama tu, walikuwa hawajui, hakuna aliyefunuliwa nini kinachotokea. Wanafunzi wake wamekaa, hata wanafunzi hawakujua. Wakaona akainuliwa na wingu, akainuliwa, wakashangaa tu mtu anainuliwa. Na unyakuo unapokuja, kuna watu utawaona wakinyakuliwa. Mtakuwa tu mkiangalia, wengine watakuwa wakitazama, lakini na wewe kwa jina la Yesu utakuwa ni mmojawapo ya wale ambao watanyakuliwa. Ni kweli unaweza ukawa hapa unasikiliza habari hizi, lakini hujampa Yesu maisha yako. Yesu hana muda zaidi, dunia imefika mwisho. Fanya haraka utubu. Usiku umeingia, Yesu anakuja kulichukua kanisa. Tunaona akainuliwa, wakashangaa Yesu anainuliwa. Hawajakaa sawa, akaona wingu limekuja likampokea kutoka machoni pao, wingu likamnyakua. Siku ile itakuwa hivyo hivyo, kuna watakatifu watakanyakuliwa mawinguni. Utashangaa tu wanainuliwa, wingu linawanyakua, wingu linawanyakua. Watu watabaki wakitazama, wakiangalia juu, watamwona Yesu yule akichukua kanisa lake. Itakuwa ni siku ya kutisha. Mmoja atawaliwa, mmoja aachwa. Nakuta watu wako katika maombi, wanaomba ndani ya kanisa. Nakuta kuna mtu anachukuliwa, mwingine anaachwa. Sikiliza, nimesikia tetesi nyingi sehemu mbalimbali, watu wakisema ya kwamba Yesu alisharudi kulichukua kanisa. Sikiliza, siku akija Yesu, kila jicho litamwona, asikudanganye mtu. Tunaona katika ule mstari wa 10, walipokuwa wakikaza macho mbinguni, Alipokuwa akienda zake, kama vile walivyomuona Yesu akiwa anaenda, ndo jinsi hiyo hiyo Biblia imetabiri atarudi kwa namna hiyo. Maanake watu wote watakuwa wakitazama juu mbinguni wakimwangalia anavyorudi. Ulimwengu mzima utajua kwamba Yesu amerudi. Hatarudi kimya kimya. Hatarudi kimya kimya. Kulikuwa kuna watu wawili wamesimama karibu na wale watu wenye nguo nyeupe. Sikiliza tunavyotembea, tumezungukwa na wingu la mashahidi. Neno la Mungu ndilo linavyosema. Malaika ni mashahidi, wanashuhudia hata kuja kwa Yesu, wanashuhudia. Wale watu wakaanza kufunua, wale watu wenye nguo nyeupe walikuwa ni malaika. Wakasema kwa sauti, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu alichukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Tunaona Yesu anarudi. Somo la leo, Yesu anarudi kulichukua kanisa. Umejiandaa vipi mtu wa Mungu? Umejiandaaje? Fikiria ndani yako, una uhakika Yesu akirudi hapa? Maana Yesu alikuwa mwenyewe akiongea, wakashangaa yeye mwenyewe ananyakuliwa, yeye mwenyewe akashangaa ananyinuka juu, wingu linamchukua. Wanafunzi wake wakaishia wakitazama. Hakuna hata mmoja aliweza hata kumsogelea, sijui amshike mguu aende naye. No. Ndo jinsi itakavyokuwa kwa watakatifu. Na siku akija Yesu, lazima dunia nzima itajua. Hata kwenye vyombo vya habari watakatifu wakinyakuliwa itajulikana, itatangazwa tu. Kuna baadhi ya watu hawataonekana, kama vile alivyonyakuliwa Eliya. Wale wana manabii walienda kutafuta milimani, walitafuta kila kona, lakini wapi? Kuna watu utasikia wapo, watatafutwa na helikopta, watajaribu kuzunguka, kufanya utafiti, kuzama chini ya bahari, kuzama kwenye maji, kwenda milimani. Huenda wanasema huenda amejifungia kanisani, lakini kanisani hautamuona. Saa hiyo utatamani kumuita baba yako, utatamani kumuita mama yako, lakini hutowaona. Utatamani kusikia injili inahubiriwa, hutoisikia. Utatamani kusikia maneno ninayokuambia, hutosikia. Ndipo utakapogundua umeachwa. Lakini siwe kwako mpendwa, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Ndipo itakuja ile dhiki kuu. Roho Mtakatifu naye atakuwa ameondoka duniani, na maisha bila Roho Mtakatifu ni magumu. Sisi automatically ukiwa na mwili we ni mdhaifu. Roho Mtakatifu ndo anayekusaidia kuishinda dhambi. Roho Mtakatifu ndo anayekusaidia kuishi utakatifu. Muda huo hata Roho wa Mungu atakuwa amekuacha. Roho wa Mungu atakuwa ameondoka. Utabaki wewe kama wewe. Itakuwa ni shida. Ndipo yale mapepo uliokuwa ukiyakemea, utatamani uambie mlima ng'oka, niue, mauti yenyewe itakukimbia hadi wewe. Utateseka, itakuwa ni huzuni kubwa mpendwa, ni kilio kuachwa. Tubu leo kabla hujakosea. Tubu leo kabla hujachelewa. Yesu ana shida na nafsi yako. Hivi vitu ni vya kupita, watu wa Mungu. Na sio kila asemaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia ufalme wa mbingu. Usije ukajidanganya ukasema mimi nasali kanisa fulani, mimi ni MTAG, mimi ni MHT, mimi ni Mpentekoste, mimi ni MKKT, mimi ni wa wapi. Mungu hana dini.
Mungu anamtambua mtu aliyeokoka, mtu aliyekubali kujikana na kuiacha dhambi. Mungu haitambui dhambi. Ukiwa na dhambi, Mungu atakukana. Mungu hatokujua. Atakwambia, ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao maovu, wala sikuwajua mimi. Wapo wengi watakuja, Bwana, tulitoa mapepo kwa jina lako. Bwana atawafukuza, atawaambia mimi siwatambui, mimi siwatambui. Siku ile ni ya kutisha. Watu wamekuwa bize kutafuta kazi zao, wamekuwa bize, hawana hata muda wa ibada. Malaki anasema, je, mwanadamu anaweza akamwibia Mungu? Mungu anasema, lakini ninyi mnaniibia. Leteni zaka kamili. Zaka ni fungu la kumi, na fungu la kumi sio kwenye pesa tu. Mungu ana shida na hela yako, lakini Mungu anachokiangalia ni huo moyo wako umemaanisha. Moyo wako, sikiliza nikwambie, fungu la kumi ni sehemu ya kumi unamtolea Mungu, sehemu ya kumi ya kila kitu ambacho unakipokea. Ikiwa Mungu amekupa uzima, amekupa siku, angalau hata katika siku mpe Mungu fungu la kumi. Mfano, siku nzima ina masaa 24. Siku nzima ina masaa 24. Fungu la kumi la masaa 24 ni masaa 2 na dakika 40. Hata hayo masaa 2 na dakika 40 tumia kusoma neno na kumwomba Mungu, kumshukuru tu per day, kwa siku. Watu wamemwacha Mungu, wamefuata kazi zao, na hiyo inaniumiza sana, kwa sababu Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hiyo kazi unaitafuta ni ya ziada. Na Mungu ili akuonyeshe ni fundi, pamoja na kufanya kwako kazi unapokea pesa, lakini bado na madeni. Na ukiwa na madeni, maanake wewe ni mtumwa wa yule ambaye anakudai. Kama vile ni kama umehamishwa kutoka katika utumwa wa dhambi ukaja kwenye utumwa wa madeni. Uongo kweli? Najua mpo hapa mnajijua na mnanisikia. Maanake nini? Hata kazi ulionayo ni bure. Kilicho cha thamani ni ufalme wa Mungu. Petro akamfuata Yesu, Bwana, tumeacha vitu vyetu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Yesu akamwambia, mtapata mara 100 duniani, mara 1000 mbinguni. Mungu atakupa vyote. Anzia hata kwenye muda tu, hata kama una pesa. Kuwa mwaminifu kwenye muda wa kuomba. Omba hata masaa 2 na dakika 40 kwa siku. Soma neno, fanya uinjilisti. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Nilikuwa nikitafakari hiyo kauli inamaanisha nini. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mungu anavyoumba watumishi, anawapa na engo ya kufanya huduma. Kuna ambao Mungu amewaweka kuhudumia watu walioko mtandaoni. Kuna wengine Mungu amewaweka kuhudumia watu masokoni, wengine mahospitalini, wengine mashuleni kwa vijana, wengine kwa mabinti. Lakini kitu ambacho kinashangaza sasa hivi, aliyeitwa kuhubiri kanisani utamkuta yuko barabarani na spika, kanisa limemkataa. Aliyeitwa kuhubiria wanafunzi yuko anafundisha watu wazima. Unakuta kila mtu anakaa position isiyokuwa ya sahihi, na siku ya mwisho wachungaji wataulizwa kondoo zao. Huwezi kumsaidia mtu kuchunga kondoo zake kama hujasimama katika engo yako, utadaiwa wale kondoo wako.
Kila mtu atatoa hesabu kwa kondoo yake. Na leo baki wanatangatanga, kanisa limekuwa na mpasuko, mvurugiko. Sasa hivi kanisa, nikwambie kitu, mtazame Yesu. Usimwangalie mchungaji, usimwangalie nani. Pima kwa neno la Kristo. Sehemu ambapo hawafundishi kweli, wewe ondoka, kimbia. Fatisha Biblia, maana Biblia imesimama. Mambo yote yanayepita, lakini neno litasimama. Watu wa Mungu, Yesu anakupenda sana. Tukifungua kitabu cha Mathayo mstari wa 25, sura 25 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakaenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu, watano wao wenye busara. Wale walikuwa wapumbavu walizitoa taa zao. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitoe mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Anavyoelezea kwa habari wanawali au bibi harusi wanafananishwa na kanisa. Je, muulize jirani yako, je, taa yako ina mafuta? Mafuta ni Roho Mtakatifu. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Tunaona alizitoa taa zao kwenda kumlaki bwana harusi. Ndo kanisa la leo, wamechukua taa zao, wanataka kumuona Bwana Yesu. Karama wanazo, vipawa wanavyo. Watano walikuwa pumbavu, watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitoe mafuta pamoja nao. Maana ni hao wale watu ambao wanaenda kivyao, hawajaenda na Roho wa Mungu. Bali wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote walisinzia wakalala usingizi. Bwana Yesu alivyokawia kuja, maana alitakiwa awe amekuja, wengi wao wamesinzia, wamelala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Haya ni majira ya usiku, mpendwa, kesheni, kwa maana mjui saa atakayokuja Bwana wenu. Wakasikia kelele, haya bwana harusi, tokeni kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Je, una mafuta? Ukisikia Yesu anakuja, utengeneze taa yako. Kutengeneza, kwani mtu matengenezo muda wote. Tengeneza taa yako. Angalia ni wapi unakosa na mtu. Tengeneza taa yako. Kuwa na amani na watu wote, mpendwa, ili muone Bwana. Ndio maana anasema heri wenye moyo safi, maana hao watakaomwona Mungu. Mungu akupe neema ya matengenezo kwa jina la Yesu Kristo. Wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu, maana taa zetu zinazimika. Kuna watu wataomba Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Taa zao zinazimika, wamezima katika Roho, hawana mafuta ya ziada. Neno halipo ndani yao, Mtakatifu haupo ndani yao. Lakini wale wenye busara wakaambia wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Tafadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari, wakaingia naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akisema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari. Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako mtunze, tunza utakatifu. Hutokuwa na muda wa matengenezo.